Amesema taifa la Kenya limepoteza mwanariadha mashuhuri aliyeng'aa ulimwengu mzima katika mashindano ya riadha. Rais ambaye amehudhuria mazishi ya Kiptum akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi wakuu serikalini wamemtaja Kiptum kama shujaa aliyeletea taifa sifa kuchokocho mbali na kuwa mwenye bidii. Rais pia amehoji marehemu Kiptum alikuwa kielelezo katika jamii na kuwataka wanariadha wengine kuiga mfano wake. John Matava anaeleza zaidi jinsi serikali na ulimwengu ulivyomwomboleza mwenda zake Kelvin Kiptum.
Kwa mujibu wa Rais William Ruto, Kiptum alifanya kazi kwa bidii kwa kutumia talanta yake, jambo lililomfanya kuvunja rekodi za kitaifa na kimataifa katika umri wake mdogo. Mafanikio yake katika umri mdogo ni msukumo kwa watu wengi duniani kote.
In Kelvin, we saw the future of athletics in Kenya. And Kelvin has stood out not just as a great athlete, but more importantly as a good person. Alikuwa ni mtu mwenye roho safi, na tumekuja hapa kumpatia rambirambi zetu za pole na za kwaheri.
Naye naibu wa rais Rigathi Gachagua alitoa rambirambi zake kwa familia ya Kiptum huku akisifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwazingatia wanariadha nchini, bali akiwasihi kutia juhudi na kuendeleza ushupavu katika ulingo wa spoti.
Your Excellency, your presence here today is a clear demonstration of where your administration holds our athletes. Last Jamhuri Day, Your Excellency, you honored many athletes, including the late, with honors because of your personal commitment to the development of sports in this country.
Mkuu wa riadha duniani Sebastian Coe alisema kifo chake kimehuzunisha ulimwengu mzima, huku akipongeza mwanariadha huyo mchanga kwa kuongoza kilele cha juu zaidi cha mafanikio katika maisha yake mafupi.
Kelvin, you will be missed. Our grief and sadness will take time to dissipate. Rest assured, your achievements are treasured, indelible, and secure.
Naye naibu rais wa Nike Brett Olds alimtaja Kiptum kama mwenye bidii na ushirikiano mkubwa, huku akihoji kuwa kampuni hiyo itaendelea kumkumbuka mwanariadha huyo pamoja na familia yake.
Kelvin became an immediate and impactful member of the Nike family, bettering the sport and our Nike brand forever. He taught us that equal parts humility and hard work were the cornerstones of greatness.
John Matava, Look Up TV.